Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kabisa kutoka uga wa Ulinzi Sports Complex. Wapo nyumbani hii leo wanajeshi wa taifa Ulinzi Stars, mabingwa mara nne wa ligi hii dhidi ya wageni wao wa leo ambao wamezimaliza kilomita zaidi ya 380 Kakamega Homeboyz kuweza pia yupo tayari. Timu hizi zikikutana kwa mara ya 23, vivyo hivyo wenyeji wa leo wanajeshi Ulinzi Stars, kikosi chake Stephen Ochola Ochieng, mfumo wa 4-4-2, amefanya mageuzi mawili mwaka 2010. Ni Stephen Ochola Ochieng, coach Ochola yupo tayari leo kutafuta ushindi na kuhakikisha Ulinzi Stars inasalia ligi ya pamoja. Waamuzi wa leo ikiwa inaongoza naye mwamuzi wa kati Poncio Pilato Josephine Wanjiku Wanjiru, atakuwa anasaidiwa naye Seth Nyagol Jackson ambaye atakuwa na watathmini waamuzi wa hii leo. Upande wa pili wa kikosi cha Patrick Odhiambo, mfumo wa 4-3-3, hakuna badiliko lolote kutokana na ushindi wa amekwepo nje. Upande wa pili ni Patrick Odhiambo Luowo, kocha wa zamani wa KCB, kocha wa zamani wa Tanzania Prisons, yupo hapa tayari kabisa dakika zote 90. Kwa hivyo kamkawa kuenjoy, kamkawa burudani. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote, na siku zote napaisha Peter Ng'ang'a Thiong'o kwa nafasi nzuri yake Peter Ng'ang'a Thiong'o kitokea timu ya Spitfire kwake Boniface Muchiri. Mushiri imekula nguzo kumgonga usoni, ilikuwa nafasi, krosi tamu yake Stephen Murunga Nyongesa, tani ya Boniface Muchiri kinilishia kugonga tachi ya kwanza tamu, shuti la kushoto la Mushiri ikaishia kugonga nguzo na kurejea dimbani. Ibrahim Wanzala amepangua Boniface Muchiri. Oh! Boniface Muchiri, kitu kimejaa ndani ya kamba. Yule yule Boniface Muchiri megonga mwamba na kujaa ndani. Patrick Odhiambo anateta jambo na wenzake wakati anashangiliwa Boniface Muchiri, naye kocha wake Stephen Ochola
20 utaingia kwa kota ya mwisho, 7 ya kwanza.
alileta krosi Telena Tele Ochieng ikapanguliwa na Ibrahim Wanzala. Wakati anarejea langoni uligonga chuma. Goli lake Boniface Muchiri ilitokana na krosi ya Telena Ochieng ikapanguliwa na Ibrahim Wanzala. Wakati anarejea langoni alikutana mpira ndani ya kamba zile, ulikuwa umevuka kabisa.
Alafu usipite hapo, usipite hapo.
Shuti lake Boniface Muchiri ulidundia ndani. Batambuze piga ndani ya Kogalo. Oliver Machaka, Machaka anakataa. Sylvain Riggs alitengewa Oliver Machaka uka akageuka na kuachia mkwaju ambao uliokolewa na Sylvain. Roger Souma amegawa upendo sasa. Henry Omolo pembeni, Shafik Batambuze inajaza cross ya chini kwa chini, imetulizwa bado. Shafik Batambuze mekula chuma. Albin Manusra ilikuwa kama krosi ilimrudia tena Shafik Batambuze, ukala mtambao ule wa panya na kutoka nje. Mrefu kweli kweli. Ukisikia mchezaji ana milonjo kwa mantiki ya miguu mirefu, basi ni Pisto Mutamba. Oliver Machaka inaletwa ndani, mguso wake wa kwanza Piston Mutamba imewapa goli la Kusawazisha super sub iliyofanywa naye Patrick Odhiambo Luwowo imelipa. Mguso wa kwanza tu wake Piston Mutamba amerejea ligi kuu. Kazi kubwa ilianzishwa na Glenn Otunga Masava, ikaja kwake Oliver Machaka Auka, ilijazwa cross ndani akaimalizia Piston Mutamba Vunyoli. Kazi kubwa kabisa yake Machaka Auka, touch yake ya kwanza ya mchezo. Piston Mutamba Vunyoli amerejea ligini baada ya kutamba kule Nepal, baada ya kutamba. Shafik kwa Odaro, inaletwa chini kwa chini, nafasi wanaipoteza. Cutback yake Samuel Odaro, lakini jaribio lake limeishia juu kabisa. Glenn Otunga Masava na papo hapo anazimaliza 90 na zile 7 za nyongeza. Imekuwa ni sare kwa mara nyingine. Eric Okutu bado analalama na mwamuzi baada ya kadi yake ya njano, lakini baada ya mechi 5 za mwisho bila ushindi wanapata sare nyingine tena nyumbani Ulinzi Stars, na ni sare ambayo inawafikisha alama 19. Imemalizika kutoka Ulinzi Sports Complex. Ulinzi Stars goli 1, Kakamega Homeboyz goli 1. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.
Lakini yeye sasa ana kazi mwenyewe kuweza kujirudisha kwenye mchezo na kurudi kuweza kufunga magoli, sababu tuko raundi ya 22, striker ukiwa na magoli 4, lot of questions zitaulizwa, maswali mingi, vipi huyu kweli alitufaa? Letwa ndani tena uko Sakwa is the man, Sakwa is the guy. David Sakwa, Majuto ni mjukuu, chomoa ni chomoe, weka ni weke. Walikosa wao, wanafungwa wao. Kilichobaki ni kutikisa kichwa tu sasa. Wanabenki wana jambo lao, anapeleka Afrika Kusini kule. David Sakwa, goli lake la kwanza ndani ya uzi wa KCB, unakuja mbele wa AFC Leopards. End to end action. John lilivyopatikana kwa upande wa KCB, good heading aliyoifanya Francis Kairo Muyaki kuwavuta mabeki wawili, lakini ataka aliyoifanya kushambulia mpira unapokuwa angani David Sakwa ndio ambao anakwenda kuwapa uongozi hapa, kisha anakwenda kuwanyamazisha. Ameghadhabika wakati amekwenda kuupiga mpira akajiumiza, iliyopeleka Afrika Kusini kwa David Sakwa. Bado haijaisha mchezo, bado mbichi, upo mwingi wa kuongeza wa kusawazisha.
Coach, sio matokeo ambayo uliweza kuwatarajia, lakini unahisi ni wapi hesabu zako hazikuingiana siku ya leo?
Nadhani ukiangalia leo tumekuwa na changes kama mbili. Na changes mbili nadhani maybe zinaweza kuwa wamekaa kwa muda bila kucheza na wengine sana, naweza sema inaweza kuwa maybe ni imekuwa one doing pia. Lakini naweza sema licha na yote wachezaji wamecheza second half, wamecheza poa, but ni ile tu hawakuwa luck, kuwa na luck side yetu. Tunaendelea ku build on that.
Coach, hakuja kuwa na supply ya mipira ya kutosha kwa mshambuliaji wako Samuel Ssenyonjo, na ana muda kidogo hajaweza kufunga. Ni kipi haswa utamwelekeza kuweza kurudi kwa mchezo, lakini ni utarekebisha hapo kuhakikisha kuwa mipira anafika kwa striker wako ili kuweza kucheka na nyavu?
Na mkiangalia game leo yenyewe tuseme, ukiangalia ukweli tumemstarve sana, hajapata mpira na ni mchezaji mzuri. So hiyo ndio at least kitu tutakuwa tunawakia, lakini tunajua hapo mbele kila kitu kitakuwa poa. Tutawakia juu makosa yakifanyika ndio pia coach wana feel kuwa pale kuna upungufu inafaa uongezee. Yeah.
Coach, ulikuwa na momentum nzuri mechi sita pasi za kupoteza, hii leo unapoteza momentum, lakini hii kupoteza kwa siku ya leo kutamaanisha nini kwa mechi yako ijayo dhidi ya Shabana siku ya Jumapili?
Nadhani ukiangalia pia KCB walipoteza kwa Gor Mahia, lakini game leo wameshinda. So pia sisi pia tunaweza mfano kama tunaweza kupoteza leo pia weekend pia ichukue to come back kwa drawing board, tuangalie kitu tunaweza fanya, kitu tunaweza fanya inaweza rudisha wachezaji kwa mood. Juu sasa si wakati ya kuanza kukashifu wachezaji, ni sawa na wakati ya kuwa motivate pia juu wajue kuna game next hapa mbeleni na ni game ya muhimu sana kwa team, so itabidi tuangalie game ya kesho.
Coach, mchezo umetamatika, umejikukuta baada ya kupoteza mchezo uliopita, leo umepata ushindi, lakini kwa tathmini yako mchezo umekuwaje coach?
Mchezo ulikuwa mkali, tulitarajia kuwa mgumu sababu FC wako form na wachezaji wamejiamini sababu ya kushinda shinda na wako namba 2 kwa table. So tulijua pale watakuja, but more so plan yetu iliingiana sababu tulisema Madada na Tyson wasicheze because hao ndio engine FC. So tulipokill midfield ikawa tuna nafasi ya kufunga.
Na coach, umefanya substitution ya maana kabisa kwa kumpumzisha Samuel, umemleta Francis Kairo ambaye ameongeza nguvu katika kushambulia na ndio ambaye amezalisha goli hili ambalo umeweza kulipata la ushindi.
Ndio kazi yake hivyo, lakini tunafikiria Samuel bado kidogo, lakini tunamtarajia kwa kufaa mazuri mbeleni. Kairo pia amekuja kaongeza nguvu ile tulitarajia kwake, na pia ameingia na mtisha, na tangu juzi alikuwa anafikiria kucheza hata kufunga. Kwa hivyo leo tumefanikiwa, tunashukuru Mungu.
Na coach, siwezi nikasema ni mapumziko, ni siku mbili tu kisha una mpinzani mwingine kwa faida ya Nairobi United. Tuendelee kwa utaendeleza kwa ulichokiacha siku ya leo.
Alitufunga first leg, pia sisi tuchukue zetu tatu second leg. Hatuwezi kubali zote mbili. Gor Mahia alibahatika, lakini sawa tu. Lakini zinakuja lazima tukufe tu na mtu.